Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. 0727 846 930. That is my number, Debra Nyanchoka. In case you have a missing kin, your family member is missing, you have never communicated, you just lost communication, you can just reach me out. You've lost your loved one, you don't know where to start from, I'll just give you direction. And then maybe uko Gulf, unafanya kazi, uko mgonjwa, you are being forced to work while sick, you can reach me out. You are working without pay, reach me out. You are working without food, try and reach out to me. Unajua mi napenda mshene sana sana. That is why wasipendangi mshene ikinipita hata hivi. So last week ilikuwa nasema msichana mwenye alikuwa, nilifanya story ya msichana ambaye ni housemaid wa Saudi Arabia, alikuwa ameachia watoto wake baby daddy, na baby daddy akaoa, so alikuwa anatuma pesa kila mwezi na maintain side chick. So after kupeana hiyo story, somebody reached out to me after that story hivi, akaniambia like, "Mom, inauma lakini I have to talk to you. Afadhali ambia watu wenye wanafanya kazi, mtu aweke pesa yake vizuri. Mimi nimekuwa victim." Hiyo story nakwambia ilileta watu wengi kutoa testimony, kuconfess, sio testimony, kuconfess kwa inbox yangu. So mmoja akaniambia like, "Mom, mimi saizi hata sija heal." Na watu walisema sijui miaka ati miaka imekuwa mingi, mtu hawezi rudi Saudi Arabia. This lady amefanya kazi Saudi Arabia for 5 good years. She was in the same house for 5 good years. So alikuwa anajua nimekuwa nikitumia bwana yangu pesa, amenunua plot, amejenga, though hakuwa amejenga nyumba like permanent, alikuwa amejenga nyumba ya mabati lakini nzuri. So alikuwa amenunua mpaka viti ameweka ndani. So alikuwa na mu update every progress. Hey, manze, hii homa inataka kunishika na mimi nataka kupiga hii mshene. Sasa huyu msichana walikuwa, huyu ni tuseme tu walikuwa anasema ni bwana yake. Alisema ni bwana yake because anasema walikuwa wameoana na hata walikuwa na mtoto mmoja. Bado wako na mtoto mmoja, tuseme tu walizaa na yeye mtoto mmoja. Sasa akasema tu maisha imekuwa ngumu, na ule akamwambia saizi mimi kama wanawake wengine wanaenda Gulf, unaweza enda Gulf utafute. So akasikia tu mambo ya kwenda Gulf ni free, wakaelewana na bwana yake. Bwana yake akabaki na mtoto, mtoto wako mother in law wake ako alive, so most of the time mtoto alikuwa anakaa na mother in law. Sasa huyu msichana alikuwa anajaribu kujikaza because walikuwa wanasema nyumbani shamba ni kidogo, wanaweza nunua wakajenge. So huyu jamaa akatumiwa pesa, akaenda akanunua shamba. Akanunua shamba, anamuonyesha, he was just updating her kila kitu vile alikuwa anafanya. Lakini bado sasa anaona akajenga nyumba ya mabati ikapangwa vizuri, iko na seats, iko tu sawa. So alikuwa anampigia tu picha vile amefanya setup ya nyumba. Ninajua kuna watu wako Gulf, wako na kiu ya mapenzi, like unajua tu huyu ni mzee wangu, hakuna kitu watafanya. So lakini huyo msichana hakuna vile alikuwa anafikiria ati maybe anaweza mcheza in any way, juu ni kitu walikuwa wameagree na alikuwa anaona ni vizuri. So long as umeolewa, afadhali utumie mzee wako pesa mzipange pamoja. Amy anasema barikiwa mami kwa advice yako. Thank you. Najua watu wanapendanga tu, wanatakanga niendelee na story, hawataki nisome comments. But ukitaka you can follow the link uone hiyo story nyingine. So huyu msichana, huyu mwanaume kumbe alioa. Alioa. Hii nyumba mpya amejenga, hii plot amenunua, Ameiandika jina la bibi mgeni huyu side chick. Title deed wameshare details zenye ziko kwa hii shamba ni ya side chick na huyu mbabas. Mtoto ako kwa mother in law, remember. Hasa tunaona huyo msichana alikuwa na furaha sana akirudi nyumbani. Mimi naenda kukaa kwa nyumba yangu lakini hakuna kitu kibaya kama saa zile uko Gulf, uko desperate, umehangaishwa na Mwarabu, alafu mtu anakuonyesha ona like mom, nyumba yetu imefika hapa. Ona shamba yetu ndio hii. Ona hii mama. So huyo msichana alikuwa na hiyo furaha like akasema mimi nitakaa hii miaka 5 hivi. Nikifika Kenya mimi ni mtu mnaingia kwa nyumba yangu. Meva anasema maajabu. Quinta anasema mtu anaweza tu save pesa zako then ukirudi home you invest. Uende kujipanga. Maureen Nyaranga anasema siku hizi mapenzi inawaka ni moto, ni moto. So vile alikuja nyumbani, hata si alikuwa na expect bwana yake ati amkujie airport. Juu hakuenda, sio ati ni mtu wa masurprise, atafute watu wa surprise, wa kusurprise. Alikuwa anajua, waliongea tu na bwana yake, nitakuja. Nimemaliza sasa, tumeelewana, bosi wangu amenirelease, akamwonyesha ticket, akamwambia nitakuchukua airport. So yeye alikuwa anajua mimi nachukuliwa airport na mzee wangu. Kufika airport, namba ni mteja. Jeria Kiruba anasema maajabu. Ni maajabu. Namba ni mteja. Haya. Kupigia, imagine. Na tena wacha niwaambie, huyu msichana mwenye ameolewa amewekwa kwa hii plot mpya hadi ameshalipiwa mpaka mahari. Hadi mama yake anajua, familia yake wanajua. So akafika airport, namba ni mteja, akapigia mama yake huyu ambaye ni mother in law. Na kitu ilikuwa inaniuma sana, that lady told me yeye hana wazazi. The only parent ako naye ni mother in law na father in law. So like aliamua tu hizi ni vitu zetu na mzee wangu, like alikuwa ameamua. Hey, mimi watu uniambianga vitu by the way nasikizanga, like nasema tu ni neema tu. Yaani mtu ananielezanga mpaka nasikianga kulia tu. Anasema tu like mom, mimi ukiniona hivi, mimi na brother yangu sisi ni orphans. So mimi nilikuwa nimefika kwangu. So nilikuwa najua kila kitu nafanya, ninafanya kwa sababu ya mtoto wangu na mzee wangu. So kufika simu ni mteja, akapigia mother in law, mother in law akamwambia wewe kuja nyumbani. Akapana, unajua vile umechoka na vile ulikuwa unatamani huyo mzee wako ako. Unajua kuna watu wengine, sasa watu ni hii mambo ya kuongewa ni constant, ndio nimeanza kuielewa sasa. Kuna watu wengine wanapendanga tu maybe angeonekana na bwana yake pale akuja ape watu pressure kwa mtandao. Sijacheka kwa ubaya, lakini ni vile tu yani like ninajua mtu mwenye anatoka Gulf. Ninajua mtu mwenye anatoka Gulf vile anataka tu the first person wa kumreceive. At least uweze kupost na yeye picha useme tu nimechukuliwa na mzee, kitu kama hiyo. We side chick, is that lady no more seriously? Uwe wololo, kwa nini mkiombwa hata ngiri ni ngumu kutuma? Hehe. Andeso ndiye anasema, Andeso Lilian Violet anasema wa. Brian Nyanga anasema mimi niko single, please call. Brian, kuna mtu unasema uko single, ukipigiwa na hao watu wote 117 utachagua nani? Mama alimwambia wewe kuja nyumbani. Msichana akaenda nyumbani. Mzee hayuko nyumbani. Hakuna mtu anamwambia kenye inaendelea. Mtoto wake ni mdogo saa hii hata hajamjua vizuri. Alimwacha kama ako na 1 year. Mtoto ni 6 years. Anaangalia anashangaa na huyu ni nani. Lakini kitu yenye tu naweza pea huyo mwanaume plus, aliwacha mtoto na mama yake, hakuenda kumpeleka pale penye walinunua. So ule msichana akakaa pale. Unajua mother in law hawezi kukuambia. Hey, so sijui anasikia tu mtu anatajwa jina. Mmekutana na fulani, mmekutana na Lucky Mom.
Anashangaa what? So watu wamshene kwa village tu kama Lucky Mum tu. Sasa wanamwambia, wanaanza kumfichulia siri. Na unajua hakuna mtu atamwambia juu mtoto wake ni mdogo. Huyo mwanaume siwezi mwachilia, Mungu namwachia shetani, naweza mgeuza chizi. Aki, hiyo story imenitoa roho kwa mapenzi yake. Watu si ati watu wenye wanapenda na roho ndio wako na shida. Unapenda na kichwa na akili. Kwa sababu yule mtu mwenye unapenda ni mtu wako, na hata ilikuwa inaniuma kwa sababu yule msichana alisema Lucky Mum, mimi nimeamua kurudi kwa Mwarabu tena. Mtoto wake as we speak right now alimpeleka kwa orphanage. Akarudi akapembeleza ule bosi wake, amerudi kwa the same house. Miaka 5 ni we, Mungu amsaidie. Hii story inauma kweli, inauma. Inauma. So vile aliambiwa huyo bwana yake akamwandikia message akamwambia, wewe si ulishaolewa na Mwarabu? Ulitaka nikule nini hiyo miaka 5? Ulikuwa unataka nikae na nani hiyo miaka yote 5? Sasa yule msichana anamwambia basi na pesa yangu yenye nimekupatia na nyumba yangu. Akamuuliza nyumba yako iko wapi? Pesa ulikuwa unatuma ni mtoto alikuwa ananunuliwa chakula. Hizi ni investment zetu tumefanya na bibi yangu. We hujaiona au ma side chick wakati wanajisikianga side chick anakuanga ako tu kama kidonda inatoa uzaa. Side chick ni mtu mwingine anaweza kuhangaisha mbaya. Alichukua simu akamwambia wachane na bwana yake. Sijui watu kama huyo alikuwa anashindwa hata kupumua. So alikuwa ananiambia like mom, hata vile tunaongea saa hizi amemaliza miezi 2 tangu arudi Saudi Arabia, ako tu kwa bosi wake, like ilibidi aende ajieleze kwa bosi wake what has happened. So ameniambia tu like mom, hata kama nitachukua tena another 5 years. Like amebaki kama hana kitu chochote. Alafu yule mother in law sasa anapenda yule side chick. Side chick ako na mimba. Trust me, they broke up over the phone. Ule jamaa hajawahi kuja, hakuwahi kuja muone. Wale mashosho kama Lucky Mum wanafanya kazi Saudi Arabia. Unaweza fikiria umeacha mtu ati unamwekea una mtrust, unamtumia kwa 20,000 yako yote unamrushia, kumbe wewe ndio unaumia. So she's planning to work another 5 years. Hiyo itakuwa 10 years tena kufanya kazi. Ndio unaona hata watu wanatudharau sana. Mtu anasema hizi siku zote umefanya kazi kwa nyumba yangu. Huyo bwana yake na side chick hawatafika mbali. They are going nowhere. They are going nowhere. Ndio naambianga tu watu, niliona watu wakisema comment section, nyinyi fanyeni, osheni vyombo kabisa, osheni choo kabisa, msafishe side chick. Side chick ndio huwa wanang'ara. Hakuna mtu akona nafasi ya kushuka nywele Saudi Arabia. Mimi huongea na watu hapa hivi. Mtu ananiambia like mom, mimi nataka kununua tuseme kama ni hizi mchele nauza. Mtu anasema nitanunua mchele lakini nitanunua saa 6 ya usiku juu sikubaliwi kukaa na simu. Tusipoongea saa 6 ya usiku. Alafu watu wengine wanasema unaenda huko umeshaolewa na Mwarabu. Umeolewa tu na Mwarabu huko sasa hutaki kuongea na mimi. Unafikiria tu vile uko idle. Uko idle nyumbani. So unafikiria kila mtu ako idle kama wewe. Watu wanafanya kazi, mtu somebody is on her toes every minute. Unajaribu kwenda kuangalia hivi unaambiwa hapa bado haijang'ara, rudi hapa, fanya hii, fanya hii. Unabebwa kama mtoto. Hapo unaenda kuwa maisha inakuwa humble. Inakuhumble kabisa. Sasa wewe kazi yako ni kutumwa. Vile unaweza shoot tu ball kwenda hapa na hapa. Somebody ako idle nyumbani anataka umpigie simu kila wakati kila wakati. Waithera Mwangi anasema Jehovah Witnesses at pesa ya 5 years. Hiyo yote mwanaume hawezi kula pesa yangu over my dead body. Aki strong tufunguke akili kabisa tuache kutuma pesa ovyo ovyo. That is why nimesema like these stories I'm going to come out to share them. Lazima kama hata ule mtu mwenye alikuwa anatuma ujaribu sasa useme, ebu nilikuwa natuma 20, wacha nianze kutuma 5. Wacha nianze kutuma 10, kitaniramba. Like ikufungue macho.
Ikufungue tu macho. Side chick ako na mimba saizi na mtoto wake anasoma private, mwenye alikuwa na yeye. Mtoto wake anasoma private school. Wewe uko pale unang'ang'ana, unang'ang'ana. Mtoto wako wewe haendi shule, haendi mahali popote. Unalisha mtu mwingine hadi umeshamnunulia shamba, amejengewa. Aki, I swear God will not forgive them. Hakuna haja utumie mtu na hauna haja na yeye. Unajua watu wenye wako Gulf, watu wenye wako Gulf, watu wanawatumia sana because mtu anajua uko vulnerable. Maybe uliachwa na bwana yako, hauna namna, they can use you the way they want. So mtu anajua tu wewe uko na pesa, kitu hauna ni bwana. So akikwambia tu kidogo kidogo, like mama, mimi nitakusaidia na hao watoto wako. So unachanganyikiwa, unaanza kumtumia pesa. Hizi ni makupe. Kupe ziko everywhere. Wanataka kunyonya damu tu kila mahali. Juu mtu amekumentionia tu wewe nitakusaidia na hao watoto wako. Na hao watoto wako ni watoto wamegrow, ajui wanakulanga nini, lakini anasema nitakusaidia tu kwa sababu anaona pesa yako yenye unaoshea Mwarabu choo. Hiyo ni sana sana Mungu wangu, huyo ni roho safi aje. Mimi nikiombwa na 500 naweka huyo mtu block mara mara tu, hata huyo achanuliwe haki. Huwe inauma sana. Huyo namtafutia cha mtema kuni, siwezi acha pesa ya miaka 5 ziende bure. Trust me, huyu msichana juu hakuwa na watu wa kwao wa kumfika karibu, she's an orphan. Alipata huyu mwanaume akamtrust, like akaona mtoto wake atakuwa anafuata figa mzuri na watu wa kusaidiana, akaamua kujituma. Saa zile ndio naambianga watu saa zingine it is not good uambie mtu kitu unafikiria. Mungu alituumba kila mtu na akili yake. By the way, silence is the best. Unaenda tu vile akili yako inakuambia. So mtu akiona like wewe uko na vision ndani yako, mtu anaona uko na maono, anakutumia vibaya because that person will be relying on what you said. Like mama, si unakumbuka ulisema tunaweza invest? Si ulisema tunaweza nunua shamba? So juu wewe anaenda na ile maono yako kwa akili yako, anakubebea. It is better sometimes to keep quiet bila kuambia tu mtu kenye una plan. Like we want to invest. To invest nini mimi na wewe? Kwa sababu kama mtu alikuwa anakupenda hawezi kubali uende kufanya kazi Gulf after hizi stories zote zenye zinafanyika watu wana witness. Kama mtu anakupenda anaweza kuambia tushirikiane. So ukianza kuambia mtu ati like mimi unaweza nikubalia niende Saudi Arabia tununue shamba. Sasa jua tu wewe unataka shamba. Wewe ni shamba unataka, lakini hiyo shamba hutaiona. Ni uchungu sana. Mungu ampiganie huyo demu awe na amani aki, but amelearn lesson. Hata akikujua inbox na mwanaume amuite bebo, anaweza kumblock mbaya sana kabisa. Mimi unishangaza, mimi nitaanzaje kumwambia bwana ama boyfriend nitumie do abuy shamba, like how, with my money over my dead body? Maybe ni dream in a dream juu aki at my own ni ngumu. Ukijua hiyo msichana alikuwa ananieleza vile alikuwa anapitia shida, hata wakati alikuwa na mimba, hata hakuwa na chakula. They strained, they struggled together. Akapata mtoto 1 year, akaachanisha mtoto, akaenda kutafuta. So alikuwa anajua tu huyu ni mtu wangu, tumekula shida. Hajawahi kutana na yeye one on one. Vile alikuja nyumbani hakuonana na yeye one on one. Wali break up through the phone, text messages. Alikuwa anampigia simu yake hata hakuwa anachukua. Akamwandikia message akamwambia yeye hawezi oa wanawake wa Waarabu. Kuna mtu anasema wewe sijui siku hizi ni kama wako na kamote, but ukiomba hiyo kamote haikupati ng'o. Aki watu wako na nguvu. Sasa alianza aje kupeana pesa haki? Si pesa ukilipwa mwisho wa mwezi unafinya namba unaweka 0727846930 unatuma. Kwani mtu anatuma aje? Like mom, hi, aki mimi niko confused. I'm supposed to finish contract next year month of May, but agent na ofisi Saudi wananiambia Naanza fresh contract au can I do? Nilikataa, hawanielewi. Doreen Nyabonyi, wewe ni kama unachelewanga lessons zetu. Contract ni 24 months. Contract ni 24 months. Sasa unaanza kusikiza na hujamaliza. You finish your 24 months. Start reminding them. Contract ni 24 months. Ukiona hawaku release, anza kutafuta msaada. Alicia anasema it is painful but hawa wanaume put them in lungs. Breathe them out. Don't give your money hata ya rent. Don't pay for them, watakuwa wazembe. Na hiyo ndio fact. Sasa wewe mwenyewe unalipia sasa mtoto wa wenyewe rent. Mtu mwenye akona kwao. Wewe uko kwa wenyewe. Unatumika vibaya kama slave. Alafu mtu anakaa yeye alale njaa, wewe saa zingine unalala njaa. Yeye anakulanga mara tatu kwa siku na kulanga mara moja. Alafu unajinyima unamtumia. Na je, ikiwa umeacha bwana yako na watoto ukimtumia pesa ni vibaya? Tulisema ukiacha bwana na watoto nunua chakula. Unamtumia pesa ya nini? Watoto tunataka watoto wetu wakae vizuri, nunulia watoto chakula, watoto waende shuleni. Kama bwana yako hataweza muongee, kama hataweza kutafuta ya shuleni, tafuta akaunti ya shule, lipa school fees. Hii pesa unapatia mwanaume kwa mkono inamfanya anakuwa na pembe. Akichanganya ile yake kidogo amehaso nayo, atakuona kama bibi wa Mwarabu. Atatafuta mtu mwingine ule mwenye anaona ni bibi wake wa Mkenya. Hii pesa unampatia inamchanganya. Hakuna wewe kuzaliwa utafutie huyu mwanaume. Kama mko na watoto, tafutia watoto wako, watoto wako waende shule, walipie school fees shule mzuri. So that pesa isibaki ya side chick. Kama umeamua ni watoto wako unatafutia, watoto wako walipie school fees huko shuleni, wanunulie chakula. So that hata akitaka pesa kidogo haitakuwa mingi sana. Maybe ni ya mkate, kwa sababu saizi hii pesa unapatia mtu anafikiria tu unachuna. Wewe ukikaa tu chini kidogo mtu akutumie 20,000. Si itakuchanganya. Mimi inaniuma kwa sababu ule msichana analia kama mtoto. Analia kama mtoto, ananiambia like mom, yani hata sijui yani sijui naanza kujieleza aje. Na wakati alitoka na mtoto wake mother-in-law alisema hata alikuwa amechoka, hiyo miaka 5 amejaribu. Alienda akalipa pesa kwa orphanage. So mtoto wake atakuwa anakaa pale mpaka ile siku mama yake atarudi. Eti side chick, kwani wanatoa wapi hii? Na mimi nimejaribu kusave imekataa kutosha. Kuna watu wako na maono. Mimi nataka mtu credit ya STC aniuzie. Wewe utaibiwa. Susan, namba yangu nimepeana hapo 0727846930. Ukitaka credit ya STC nitafute kwa WhatsApp, nitakuconnect na mtu mwenye anauza hizo credit. Na mtu mmoja yote asikuje kukuambia kwa inbox. Wewe utanitafuta, sio mimi nitakutafuta. Uniambie like mama ulisema credit ya STC. I will just connect you kwa mtu mwenye atakupea credit ya STC. Lakini usiseme hivi alafu mtu akuje kwa inbox. Mimi sikujangi kwa inbox ya mtu. Watu wananitafuta, wale wenye wanataka msaada wangu, you have to talk to me. Wewe lazima uinitiate hiyo conversation. So mtu usiwahi ona message kwa inbox yako useme like mama ulinitumia friend request. Siwezi kutumia friend request. Siwezi kuandikia message. Ni wewe utanitafuta because mimi ndio nimepeana namba yangu. I thank God now my parents were celebrating after building them a house, but I help my family than a man. It is so painful. Margaret Njeri anasema mam, nikuulize kama mtu hajawahi kununua kwa ofisi wakataa kununulia personal effects kama mafuta na wakataa kukupeleka ununue kufanya, utafanyaje like mom? Hapo wakikataa kutafuta sasa ongea na ofisi. Ofisi ikikataa nitafute. Lakini wakisema tu ujinunulie, ujinunulie tu. Basi wakikataa kabisa reach out to me. Nitajaribu. Hata hiyo chakula siwezi nunua. Kazi ya mwanaume ni kuprovide. Ladies, hebu kujeni hapa kama hata chakula ni shida. It is better niache my mom. Ujinga yenye iko na wanaume hapana. Lakini hiyo mwanaume amempatia heartbreak ingine hapo.
By the way, wale watu wenye mko nyumbani, watu wenye wako Gulf, they go through a lot. Usiwahi cheza na mtu na pesa ya mtu mwenye ako Gulf. Najua watu wengine sasa wanasema huyu sasa anasema nini? Au wasichana watupee pesa. Kuna wanaume wako na wasichana wa Gulf, mtu wako na wasichana 20, wao ndio wamekuwa watalii. Nyinyi ndio mmekuwa tourist ya wanaume wa Kenya. Mtu ako na Oman ako na watano. Kuwait ako na wawili, Saudi Arabia ako na 20. Amekusave na jina ya ile pesa unapendanga kumtumia. Anasema kama ni Debra wa 5K, Debra wa 10K, Debra Oman wa 1K. Anajua tu akikwambia wanaume wamenunuliwa smartphones na hao wamama wenye wako Gulf. Na kweli niliona mshosho mwingine anatoshana la kimamu hapo, ako Saudi Arabia. Ni mshosho mwingine ako na wajukuu. Ameshatoa nguo zote. Anafanya video. Anafanya video, sijui alikuwa anafanyia mbaba wa Katari ama nani. Mwanamke mwingine ni wa Kisii kwetu. Hizi vitu kidogo kidogo inakufanya unakuwa mjinga. The moment huyo mwanaume anakuambia mtumie video, utakuwa unamlipa kila mwezi asiliki hiyo information yako iende Telegram. Wamejua vile wanakula watu pesa. The moment umemtumia picha yako ukiwa uchi, hiyo picha yako itamulisha mpaka utoke Gulf. Watu wajue tu hivyo. Ukifanya mistake ya kutumia mtu picha, wanaume wako nyumbani sasa hizi wanajua vile wanatengeneza pesa. Na tuseme ako na watu wenye karibu watu watano wamemtumia nudes zao. So atakuwa anakupatia pressure. Atakuwa anakupatia pressure. Ni madhe mkubwa wake. Dorini ulimuona. Ni mkubwa. So watakuwa anakuthreaten wakikwambia, oh, usiponitumia 5,000, usiponitumia 20, alafu anachukua hiyo video yako anakuonyesha hivi. Unaona? Anakuonyesha, anakuambia like mom, usipotuma pesa fulani naenda kuleak hii video. Watu wengine wamekuwa slaves. Uko slave ya Mwarabu, bado uko slave ya mwanaume ulimpata online. Uko slave ya mtu mwenye anakupea vitisho. Hao wanaume wamejua vile watakula hao wasichana wa Gulf, juu wanajua ulienda kutafuta pesa, kichwa yako ilikwambia unaenda kutafuta pesa, lakini ukaogopa pia kutumia akili. So utakuwa unakuwa slave ya Mwarabu, pia utakuwa slave ya ule mwanaume ako Kenya. Umemchukulia one bedroom kwa sababu ya vitu zako, zile vitu zenye anafanya. Akikuonyesha hiyo one bedroom anakuambia hapa ukirudi ndio tunaishi. So unafikiria uko peke yako, hujui yako mboka, watu wake wako nyumbani wanakula vizuri. Wanajua tu wako Nairobi anafanya kazi. But ni kazi yake ni kukuthreaten na zile news zenye umemtumia. Kama unasikiza na uko Gulf, you have to learn from this. Story ya huyu mama imeniguza sana, nikasema watu wanapitia. No wonder unasikia most of the time watu wanasema mtu alifika Gulf na akarudi na hana kitu. Hiyo ni kukosa akili mama. Mtu ana akili zako, utamtumia mtu aje uchi wako. Wanafanya wengi. Wanatumia hiyo picha yako kama kitega uchumi jamani. True. Niliona mwingine hapo analia TikTok. Hey, nitaweka picha yako. Video inakuja. Sasa wewe kupe wewe bana, fanya kazi. Fanya kazi ama hiyo ndio part of your work. So ukipeana atakuwa anasambaza picha yako, anakuthreaten nayo. So anathreaten wangapi? So kama umeenda kutafuta hiyo pesa yako, angalia vile itatumika. Nitafanyaje juu mimi mwenyewe sina account, tulifungua na yeye. Kama ulifungua account na yeye, sasa wewe tafuta line yako. Mlifungua account, joint account, na mkuwa mnafanya kazi pamoja. Mbona mkuenda kufanya kazi pamoja? Siwezi tuma pesa, naweza muongezea another video instead. Shazi anasema hawezi tuma. Lakini kuna watu wengine wanajaribu. Unajua ukiona mtu anakuthreaten threaten hivyo, au ni wenye wakuomboka. Sasa ulifungua account na yeye aje? Kwani mlikuwa mna invest jasho lenu pamoja? Watu waache kubebewa akili. The moment mtu anajua tu mmefungua account na yeye, kitakuramba. We ng'ang'ana. Kama alikukubalia uende kutafuta, tafuta, rudi hiyo pesa yenu mwanze kuitumia, ukisha rudi uone sasa we can do this, we can do that. Ule msichana alioshwa akili na huyo mwanaume akatuma pesa yote, unaona saizi inalisha the wrong people.
So it is better watu wafunguke macho, watu wafunguke masikio, watu wajue kuna kustruggle. Lakini siwezi nikiambia watu wenye wako nyumbani, like watu wana struggle Gulf, mtu atasema tu ninadanganya. But once ukifika Gulf uone vile watu wana struggle, hakuna siku utatamani kutumia pesa yao watu. Mtu anatoa wapi nguvu ya kutumia boyfriend pesa? Nguvu anakuanga nayo, akishakula kuku anachukua simu iko connected kwa wifi, anafinya *334#, anachagua option, anatuma. I know she's watching because I told her today I was going to do that show on Monday, which is today. Na ninajua it is part of the healing because anasema hana nguvu tangu arudi Saudi Arabia ni 2 months, but akikumbuka, lakini anasema hakukatwa mikono. So saa hizi ako sure ile pesa ako nayo ni yake na mtoto wake. Saa analipa huko penye alimwacha kwa orphanage. Mimi sikujua ati orphanage watu wanalipanga. Kuna watu wanalipanga orphanages, ndio unaenda kufanya kazi, unalipa kama school fees. I didn't know that. But alisema it is better alipe juu anajua mtoto wake ako kwa safe place. So kama umeacha mtoto wako mahali, hakikisha tu umempea chakula. Hizi stories zingine mtu anakuambia umtumie pesa, huyo mtu unamtumia yuko physical challenge. Even wale watu wenye wako physical challenge, they are very hard working. They are working smart. Akaunti yako siri yako. Molini ya rangi anasema hivyo. Akaunti yako siri yako. Tusingoje tukuje kuhurumiwa, tusingoje tukuje kupeana maybe story kwa sababu ya content. Wacha tujifundishe what we are supposed to do. Kama unatumana pesa, kama umeacha mtoto wako nyumbani ama watoto wako, fanya shopping yenye uko sure hii shopping hata wakipewa kidogo kidogo bora wakule, lakini usipeane pesa yenye itafanya mtu amee pembe. Anamea pembe, anachukua mtu side chick na mtoto wake anampeleka private school, mtoto wako maybe anaenda shule ingine, wanatembea mguu, hizi za public, alafu we pesa yako, jasho yako yote inamwagika to the wrong person. Aha, Ashi anasema siku hizi social media imekuwa koinange, mtu unatoa wapi nguvu ya kutumia mwanaume naked yako? Huo ni umalaya wa hali ya juu. That is the only way people are surviving. Wanaume wamepata njia ya kusurvive. Mungu ampe nguvu. By the way, penye mko at least pia muombeeni. Najua kuna watu wamekwazika, kuna watu wameteseka, mtu anashindwa hata siwezi sema yangu. Kuna watu wanapitia mengi kwa sababu ya pesa. Wakati when you didn't have money, huyo mtu hakuwa anakuona kama mtu. Umepata hiyo kidogo 10 bob, ameanza kukuona kama mtu. But anataka akumalize kabisa, akufirisishe kabisa. Unaona? Alexander anasema good afternoon, good afternoon, how are you? Kilifi iko aje? Delphine anasema mimi nilitumia boyfriend 5K 5 months ago, but nikikumbuka hizo pesa nasikia kichwa inaruka. Acha nikwambie, the only punishment you can give yourself ukishatumia mtu hiyo pesa ni kuongeza tu masiku ya kurudisha hiyo pesa. You are punish, ujipunish wewe mwenyewe ujue tu I did a mistake, lazima ni rectify. Because sometimes kuna mambo mengine haki ukienda kuangalia inauma. Inauma kulingana na ile kazi watu wanafanya. So guys, me I'm just telling you mkuwe very careful. Hii story ya kusema unatumia mtu pesa, kama mtoto ako nyumbani ulea watoto chakula ile yenye inaonekana. Acheni kusema ati nilimtumia sijui nimekutumia 20,000 utoe 5,000 ya chakula. Hiyo chakula atanunua. Hiyo 5,000 itaenda tu mahali kwingine. Na kuna mtu mwingine anangoja anunuliwe wig ya 6,000. Wewe mwenyewe una wig, uko na matuta. Wewe mwenyewe uko na matuta, hujawahi jua mambo ya wig. Kuna mtu mwingine anangoja hiyo pesa ya Mwarabu anunue wig. Kweni serious. Mimi nataka kuambia tu tushirikiane, tukifunzana we are going to learn a lot.
I want to remind you kuwa nauza mchele saizi, Kenyan shilling imeanguka. Nilikuwa nawaambianga nunueni mchele mapema, Christmas ndio hiyo. Saizi prices zimechange. Ukitaka mchele, ninauza mchele ya Tanzania grade 1. Ile tulikuwa tunauza 1000 ilikuwa 5 kg, saizi imeenda 1200. 10 kg imeenda 2300. 25 kg imeenda 4300. 50 kg imeenda 7800 na 100 kg imeenda 15,800. Saa hii shilingi ya Kenya imeanguka kumaanisha kuwa ni kama rate itapanda because saa hizi hata kupata change ni ngumu. So nataka kuambia in case unataka mchele ama ufanyiwe shopping ya Christmas, you can just reach me out. Let me pin my number here, 0727846930. That is my number. You can just reach out to me uniambie like, mom, nataka uninunulie watoto wangu waru kidogo, dengu, mchele, sukari watumie. I will send. Usijali vile itafika transport, mimi ndio nitakubebea hata hiyo mizigo yako utanunua kando. It is free delivery mpaka pale penye utaniambia. So ukitaka come to my inbox unielezee WhatsApp. Mimi sikuji kwa inbox yako kukuambia kama unataka mchele, ni wewe utakuja. That is why I'm giving out my number. Masha anasema mimi siwezi tuma pesa kama ananianika anike tu hiyo kitu imtoke. Jenny anasema mimi hapa hapa hata watoto wangu wako na baba yao. Nilikuwa natuma my bro awafanyie vitu na huyo mwanaume alileta shida. So imagine I say to them be until I return cause huyo mwanaume ako na bibi mwingine. And other women outside. So he wants the money to be his, to be in his hand, imagine. Hivyo ndio tumesema watoto wanunuliwe chakula, watoto wanunuliwe nguo, watoto wanunuliwe viatu. Let's see, anasema let us learn to love ourselves first priority, alafu tujifunze kufungua bank account. My sister, the way hii life ya huku ni ngumu haki, hadi anamwaga machozi. Watu wafungue accounts. Nunua chakula, peleka chakula nyumbani yenye inaonekana. Mimi nakumbuka tu nilikuwa nimeachia mamangu watoto. Mimi siwezi sema ati like nitumie mama yangu pesa ati atazitumia vibaya. Sikuwa nataka kumpatia hiyo burden ya kutoka nyumbani aende sokoni. So ningetafuta hata mtu wa mbali, hata kama ni rafiki yangu, na mfanyie shopping anabebana nayo mpaka nyumbani kwetu. Juu nilikuwa naona nimemwachia watoto, tena nianze kumtumia pesa ati aende kununua vitu, ama saa ingine naongea na mtu wa duka na mlipa. Yaani sikutaka kumpea hiyo punishment ya kumtuma tena aenda sokoni ununulie watoto nguo. Naweza nunua nguo online na nipatie tu mtu na nimpe mpaka fare afikishe hizo nguo nyumbani. Because wazazi wetu ndio tunawaachia watoto, lakini siwezi wapatie hiyo burden yote like lazima pia aende sokoni atafute nguo ya Christmas, sijui atafute viatu. Like kama umeachia mzazi wako mtoto, wale wenye tuko na aged parents, si ati unampatia unampunish zaidi. Nunua chakula iwafikie kwa mlango. It worked out. It worked out and it is working for some. So mtu asiseme ati anataka hiyo pesa yako kwa mkono. Yeye atafute pesa yake ashike kwa mkono. Anataka pesa yako ashike kwa mkono aje? Atafute pesa yake ashike kwa mkono yake. Mimi bora watoto wangu wafae vizuri, waende shule, mengine yatajipa. Damaris ndiye anasema hivyo. Watoto ndio wanatufanya tutafute. So bora wakule na wasome. So hii mambo ya unataka kupewa kichwa itararuka kwa sababu ya mtoto wa wenyewe mkubwa ako na meno 32 anakuhangaisha. Na wale watu wenye wanasema, hata mtu ukisema sahi kama rafiki yangu ni vile alikuwa ananieleza, anasema yeye ni orphan. Ukikuwa above 18, mambo ya orphan unaweka kando. Unaanza kujiamini like you can make it. You can do it. Bila kusema nitatarajia fulani. Juu sasa maybe watanihurumia. She thought mother-in-law atamtetea aseme tu huyo mtoto wa wenyewe hana wazazi, I am the parent. They didn't defend her. Hawakumpigania, walikula tu jasho lake, wakanona, wakajaza choo. Wakamwachanisha kwenda huko akienda na mtoto wake moja kwa moja.
So usiwahi sema, oh, nilifikishwa kwa mother in law na mother in law anachunga mtoto, anachunga watoto. Hiyo kitu inaniuma, ndio maana nasikia kama inaniuma zaidi. Mimi kama boyfriend ajaribu kuniomba hata 100. Hivyo ndivyo atakuwa ex, asijaribu kuongea mambo ya do yangu mimi. Hii ya kucheka walai. Niokotwe. Huyu anasema aokotwe mochari akipeana hivyo. Tusitake hakuna mtu atakuhurumia. Hii dunia usipojihurumia hakuna mtu atakuhurumia. Sikudanganyi. Akonoma ukweli ama akarogwa. Kuna mwingine aliniambia nimtumie pesa anibaie shamba. Usikubali. There is a time I fight my brother, nilituma school fees and shopping, ilibidi alirudi tu, but shopping ndo aliwacha, but school fees alirudi nayo cause even in school alielewana na walimu. But I pray when I turn back home I will do myself, but not giving man my money, never. Watu wajipende. Baadaye usipojipenda hakuna mtu atakupenda. Na usifikirie uko maybe uko ngongo hautapendwa, you are very special. Ni wewe mwenyewe Mungu anapenda. Usingoje kutafuta mapenzi kwa sababu unataka kupeana jasho lako to the wrong people. Wanawake wa kutoka bara mlioenda Gulf mna shida nyingi sana. Hata mkiwa nyumbani huwa nilivyo tu, utasikia bwana ameuliwa na bibi yake sababu mzozo wa mapenzi. Otherwise poleni, nimecomment nitoke. Initoke. Hii kutoka ilitoka wapi kweli? Lakini otherwise poleni, nimecomment nitoke. Aliyekasirika arushiwe mawe, nijenge ghorofa. Pumbafu zenyu, you can't control your dry spell. Imesha kutoka Juma. Nani najuanga tu Juma? Kwani nani alikukosea? Lakini najua utahil tu. Watu wasipeane pesa. Watu wasipeane pesa. Kama unasema uliacha bwana nyumbani, huyo bwana ulimpata hapo akiwa na meno 32, pia wewe uko na 32, mlikuwa na meno 64, hakuna mtu alikuwa ameanza na milk teeth. Kila mtu ajikaze atafute vile ataweza. You raise your kids. Hizi story mingi unabeba akili ya mwanaume mkubwa meno 32, utaumia. Ukirudi tena Gulf tena kwa Mwarabu ni wewe tu. Wewe wachana na maisha ya kupembelezana na mtoto wa wenyewe. Period. Susan anasema like mom, mambo hii mambo na maboyfriend imepoteza wengi, but mwenye ako na akili atajua chenye ilimleta Gulf. Asante kwa vile unatupeanga advice, acha niseme initoke. Barikiwa. Pia imesha kutoka. Mnanifurahisha sana. So guys, thank you so much for tuning in. If you have a story, ukiona like mama anaweza isema, because watu wanasema oh like mama mimi usiniweke kwa mtandao, but I will just be sharing your stories nikireport as the third party. Third party ama second party. Utanipea na nitakuja nitaambia watu, we learn together. At least people are learning. Wale wenye walikuwa wanatuma pesa wataacha. Kuna mwingine utumia wangu do. Nilijaribu kuongea na yeye kama mwanamke mwenzangu akawa na kiburi. Wacha tukule do. Pia wewe umeongea ikutoke. Mnasikia? Mnasikia wenye mko Gulf? Mtu anakuja anakuambia kwa inbox, acheni kutumia bwana yangu do. Unaanza kumtukana bwana, anakuambia huyo pia ananitaka. Na ni bibi yake wako naye kwa nyumba. Wewe ndio umenunua breakfast, ndio umenunua lunch, ndio umenunua supper. Kitu ulikula wewe ni strong tea na kuku, hizo chapati zimekauka. Mwingine ameshakula nyama, amekunywa kasupu na amekula mkate. Wewe uko pale unang'ang'ana. Endelea kuchapa kazi kwa Mwarabu, ukilisha mtu mwingine mwenye ataendelea kuglow. Alafu na hizo sarakasi zote kuna gaidi mahali nataka nimtumie 200K tufungue wines and spirits. Gaidi zangu utangoja sana. Mimi huwa najifunza kutoka kwa people's mistakes, not my own mistakes. Wow. Mimi nasema wow, siwezi jipata mwanaume huko nje. Walikuwa huko Gulf, anakuwa na relationship iko serious, kumbe anataka pesa zako. Hata wa Gulf si wako watu wengi wenye wako Gulf, hata wanaume wako na mabibi nyumbani.
Ni kukuchezea tu, anajua tu hakuna mahali mnaenda. Wewe unapatana na mtu Gulf mwenye alikuwa na struggle Kenya, nyinyi wote mlikuwa mna struggle, anakudanganya. Bibi yako ako sawa nyumbani na watoto wanaendelea kujijenga, uko hapo tu umezubaa. Tutaoshwa mpaka tutakubali. Guys, tufunguke macho. Is either tuamue kufunguka macho ama kiturambe.